Baba mtakatifu na Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yetu, tunakutukuza kwa wingi wa rehema na fadhili zako Mungu. Tunakushukuru Mungu wetu na Baba yetu ambaye umekuwa pamoja nasi kwa namna ya kipekee sana. Tumeuona mkono wako ukitujalia kuwa hivi tulivyo. Tumeuona mkono wako Baba ukitufanikisha. Tumeuona mkono wako ukituficha chini ya uvuli wa mbawa zako Bwana. Tumeuona mkono wako na jeshi lako la malaika watakatifu likituzingira usiku mzima, na imekupendeza siku nzuri ya Jumatatu ya leo na siku yetu maalumu tunapoenda kuanza maombi yetu ya siku 40. Baba, tunakushukuru kwa jinsi ambavyo umetutegemeza na mkono wako wenye nguvu. Tunakushukuru Mungu mwaminifu kwa yote uliotujalia Bwana, na tunakurudishia shukurani kwa wema wako na kwa fadhili zako Bwana ambazo zimetutunza kipekee. Ninakushukuru sana Baba yangu na Mungu wangu. Hata sasa wewe ni Ebeneza, na hivyo Mungu tunakushukuru, tunaomba turehemu tu kwa uovu, makosa na dhambi zetu tulivyowaza vibaya usiku wa leo. Ninaomba Mungu turehemu, na ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani katika roho, nafsi na katika miili yetu Bwana. Asante Baba yangu kwa ajili ya asubuhi hii nzuri ambayo imepata kibali machoni pako. Ninasema asante Mungu mwaminifu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutujalia neema ya nafasi hii ya kipekee sana, ili tukaweze kuambatana pamoja kama kanisa lako katika maombi yetu haya. Ninakushukuru Roho Mtakatifu. Ninaomba Bwana ukatutumie kwa ajili ya utukufu wako, kaseme nasi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, ninamtukuza Mungu mwaminifu ambaye ametuwezesha kuwa hivi tulivyo. Ninamshukuru Mungu ambaye ametupa neema ya nafasi hii tukaanze maombi yetu pamoja. Na mimi kwa kweli ninamshukuru sana Mungu wangu ambaye ametupa neema hii. Kama nilivyotangulia kukwambia, tutakuwa tunatembea hivi kila siku saa 11:30. Tutakuwa pamoja, na ninaomba tuwe huru kunishirikisha mambo ambayo tunaweza tukayabeba kwa pamoja katika maombi yetu kupitia namba 0758443875. Oh, sorry. Kupitia namba unaweza ukaanza na kujumlisha 255 758 443875. Yaani unaweza ukaanza na plus 255 758 443875. Unaweza ukanitumia kwenye WhatsApp, unaweza ukanitumia message ya kawaida kama uko ndani ya nchi. Of course kama pia uko nje ya nchi unaweza ukanitumia message ya kawaida, it's okay. Tumie mahitaji ambayo ungependa tuyabebe kwenye maombi yetu siku ya leo au katika mfululizo wa maombi haya ambayo leo tumeanza rasmi. Dhamira yetu ni nini? Dhamira yetu ni kumtafuta Mungu kwenye siku hizi 40. Kuna mazingira mengi ambayo hatujatembea vizuri katika mwaka huu 2022. Kuna mazingira mengi sana. Tunapo approach nusu ya mwaka, nusu ya mwezi huu, na mbele yetu tukiwa tumebakiza mwezi mmoja tu, wewe ni shahidi mpendwa, namna ambavyo hujaweza kulisimamia kusudi la Mungu katika mwaka huu. Wewe ni shahidi. Lakini neno la Mungu linasema kwenye Mambo ya Nyakati ya Pili 7:14 nasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso wangu, kutoka mbinguni nitasikia na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya. Sasa Mungu anatutia moyo kwamba tukiutafuta uso wake, tukiomba, atasikia. Sasa maadamu yeye amesema kwamba atasikia, hebu tuchukue responsibility yetu, tuchukue wajibu wetu kwenye haya maombi. Sisi twende tukaombe. Sisi twende tukaombe. Tuchukue nafasi twende tukaombe. Kwa sababu amesema atasikia, basi Mungu atasikia. Mungu hawezi akaahidi kitu ambacho hawezi kutimiza hata siku moja. Na huku kwenye YouTube sasa Tutatembea kwa saa nzima, saa 11:30 kama ambavyo tumeanza mpaka saa 12:30. Ninamwomba Mungu neema hii tutembee pamoja katika maombi haya kwa siku hizi 40. Kwa hiyo na kama ikimpendeza Mungu hata jioni uungane pamoja nasi, lakini jioni sasa itakuwa saa 12:30 mpaka saa 1:30. Kwa neema ya Mungu ninamwamini Mungu atatutia nguvu. Ninajua ratiba yangu ni ngumu sana, lakini ninajua Mungu yeye mwenye muda atatupa nafasi hiyo, kwa sababu tumedhamiria kuomba kwa undani. Tumedhamiria kuomba kwa undani, na ninaamini Roho Mtakatifu atatupa neema ya nafasi hii. Kwa hiyo hebu nikuombe mpendwa mwana wa Mungu, tuungane pamoja tukamtafute Mungu kwenye maombi yetu haya, tukamlingane Bwana kwa sababu yeye yuko tayari kusikia. Na inawezekana pia kwa namna ya kipekee tutatumia nafasi hii pia kuendelea kujifunza baadhi ya mambo, lakini leo inawezekana tusipate nafasi hiyo kwa sababu leo ninataka tujenge msingi wa kutembea kwenye maombi yetu ya siku 40. Kwa hiyo ninaweza nikakosa nafasi ya somo la Roho Mtakatifu ambalo tumekuwa nalo, lakini nakuahidi kesho au jioni kwa neema ya Mungu tunaweza, Roho Mtakatifu akinipa kibali, tutatembea nalo. Lakini asubuhi ya leo ninataka tu nijenge msingi wa maombi ya toba na utakaso. Kama nilivyotangulia kusema, tumetembea katika mwaka huu, kuna mazingira mengi sana hatujaweza kufanya kazi ya Mungu kwa uaminifu. Kuna mazingira mengi tumeanguka na kurudi nyuma. Kuna mazingira mengi tumemtenda Mungu uovu, makosa na dhambi. Kuna mazingira mengi tumekata tamaa. Kuna mazingira mengi tumerudi nyuma. Kwa hiyo tutaenda kukaa kwenye toba na utakaso. Sasa maombi ya toba na utakaso ni ya muhimu sana kwa mtu mmoja mmoja, kwenye familia, kwenye makundi yetu ya kusifu na kuabudu, kwenye makundi yetu ya uinjilisti, kwenye makundi yetu ya uimbaji. Kama kanisa pia tunahitaji sana kukaa kwenye maombi ya toba. Marko 1 mstari wa 15, Bwana Yesu alivyokuwa anaanza huduma, Marko ananukuu anasema, wakati anamnukuu Bwana Yesu anasema kwamba wakati umetimia na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni na kuiamini Injili. Toba ni msingi wa Injili. Na wanadamu katika karne nyingi tumekuwa tukipita kwenye mapito mengi ambayo yametufanya kuwa mbali kwenye mahusiano yetu na Mungu. Na dhamiri moja kuu ya maombi yetu haya ya siku 40 ni kuhakikisha sisi tunakaa kwenye rehema na toba, kukaa kwenye utakaso, kuhakikisha tunatengeneza mahusiano yetu na Bwana Yesu, kwa sababu kuna maeneo mengi sana tumejikwaa katika mwaka huu. Kuna maeneo mengi sana. Sasa kwa sababu wakati mwingine tunapita kwenye shida na tabu, na tunapita kwenye mapito mengi, na tunajikuta tunakuwa mbali kwenye mahusiano yetu na Mungu, lakini Mungu aliyeumba mbingu na nchi ametuweka kwa kusudi ili tulitumikie kusudi lake katika mwaka wa 2022. Na anataka sisi tuwe na maombi, tuwe na mahusiano mazuri naye. Na katika maombi ambayo tutakuwa tunayafanya sasa, hili ni eneo muhimu sana kutengeneza mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo kila siku ambayo Mungu atatupa neema ya sisi kuyafanya maombi haya, tutahakikisha tunakaa kwenye maombi ya toba. Dhambi ni kitu chochote kinachotufanya kututenganisha mahusiano yetu na Mungu. Kwenye Isaya 59 Mungu anazungumza unabii kwa kinywa cha nabii Isaya, anasema, tazama, mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake, msiuone, hata hataki kusikia. Kuna mazingira, mpendwa mwana wa Mungu, Mungu anaficha uso wake kwa sababu ya dhambi zetu, hataki hata kutusikia. Na hii ni dalili mbaya sana. Hii ni hatua mbaya sana. Mungu anapofika mahali anayaziba masikio yake, anauficha uso wake, hataki atuone, hataki masikio yake asikie maombi yetu. Maana yake kuna mazingira ambayo tumesimama kinyume kabisa na mapenzi ya Mungu. Sasa mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura 6 mstari wa kwanza anasema dhambi huwa inatupelekea kwenye kifo. Dhambi huwa inatupelekea kwenye kifo, lakini toba huwa inatuleta kwenye uzima.
Dhambi ni kama ugonjwa, ni kama ugonjwa wa nafsi, na toba ni kama mchakato wa uponyaji wake. Ni mchakato wa uponyaji wake. Kwa hiyo tunahitaji sana toba na utakaso kwenye maombi yetu. Bwana Yesu anatuambia tusipotubu hakika tutaangamia. Kwenye Luka 13 mstari wa 3 anasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo. Mungu alikuwa analionya kanisa, anatuonya mimi na wewe kwamba na sisi tusipokaa kwenye toba kwa hakika tutaangamia vivyo hivyo kama watu wengine walivyoangamia. Katika sura ya 13 anazungumzia watu wa Siloamu, watu ambao walichanga kuhani gani sijui alichanganya damu yao na dhabihu. Tutaangamia pia vivyo hivyo kama wale wenzetu pia walivyokuwa wanaangamia. Lakini tukitubu, Mungu yuko tayari kutusamehe. Na mpendo mwana wa Mungu, hatuwezi tukajihesabia haki. Acha kujihesabia haki ndugu. Usijihesabia haki ndugu. Kuna maeneo mengi sana tumepungua katika mizani ya Mungu. Kuna maeneo mengi sana, na mimi leo ninataka tukaombe maombi makuu matatu. Ombi la kwanza ambalo nitakuongoza tukamwombe Mungu ni shukurani. Nataka twende tukamwambie Mungu shukurani. Lakini ombi la pili ninataka twende tukamwambie Mungu aturehemu. Na ombi la tatu tutaenda kumwambia Mungu atutakase kwa damu yake mwana kondoo kwenye uovu, makosa na dhambi. Damu ya Yesu Kristo inatakasa dhambi, inatakasa dhambi. Kwa hiyo tutaenda kusimama kwa ufunuo huo, kwa msingi wa utangulizi huo, tutaenda kusimama kwenye maombi, na kama Mungu atakuwa amekupa neema, nafasi nzuri, hebu simama twende pamoja tukaingia kwenye maombi. Simama mahali ulipo, kama uko kwenye mazingira mazuri, twende tukamlingane Bwana kwenye maombi yetu. Kama nilivyosema, maombi yetu safari hii yatakuwa ni ya live. Tutaomba live, mimi na wewe tutaomba live kwa pamoja, ili Mungu akaweze kutusaidia. Kwa hiyo hebu hakikisha unakuwa unapata nafasi nzuri ya kuungana pamoja nami kwenye maombi haya alfajiri saa 11:30 mpaka saa 12:30, lakini pia jioni saa 12:30 mpaka saa 1:30, na ndipo tunaweza tukapata neema ya nafasi pia ya kufungulia na kuwa na nguvu ya kuendelea kusonga mbele. Hebu twende mbele za Mungu sasa, ukiwa mahali ambapo ulipo, ukiwa umejiandaa kabisa, ukiwa umesimama, wakati mwingine kama ukiwa umepiga magoti ni jambo jema. Ninataka twende tukaingie kwenye maombi ya toba. Nataka tukaingie kwenye maombi ya toba kwa namna ya kipekee, tukamsihi Mungu akaturehemu. Hebu twende mbele za Mungu sasa. Hebu sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, sijakutumikia kwa uaminifu katika mwaka huu 2022. Bwana, ninaomba unirehemu. Nimefanya uovu, nimefanya makosa, nimefanya dhambi nyingi, sistahili hata kuitwa mwana wako. Lakini asubuhi ya leo Baba, ninaomba unirehemu. Mungu wangu, ninaomba unirehemu. Baba yangu, ninaomba unirehemu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Nisamehe uovu wangu, makosa yangu na dhambi zangu nilizokutenda kwenye maisha yangu. Baba, ninaomba unisamehe. Mungu wangu, ninaomba unisamehe. Baba, ninaomba unisamehe Bwana, kama neno lako lisemavyo ya kwamba tukisema kwamba hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama dhambi zetu, wewe ni Mungu mwaminifu na wa haki, utatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba Bwana, kwa neema yako unitakase. Lakini pia Bwana Yesu, ninatangaza msamaha dhidi ya watu wote walionikosea katika maisha yangu kwenye mwaka huu. Ninatangaza msamaha dhidi ya watu wote walioniumiza katika mwaka huu. Ninatangaza msamaha dhidi ya watu wote waliojeruhi moyo wangu katika mwaka huu. Katika jina la Yesu Kristo ninatangaza msamaha Bwana juu ya watu wote walionijeruhi kwenye kazi yangu, kwenye huduma ambayo Mungu umenipa. Ninatangaza msamaha Bwana, ninatangaza msamaha kama neno lako lisemavyo katika Mathayo sura ya 6 mstari wa 14, kwa maana tukiwasamehe watu makosa yao, na Baba yetu wa mbinguni utatusamehe sisi. Lakini tusipowasamehe watu makosa yao, Baba wewe pia hautatusamehe sisi makosa yetu. Ninatangaza msamaha dhidi ya watu wote walionikosea Bwana katika mwaka huu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Hebu nenda sasa mbele za Mungu. Nenda mbele za Mungu kwa toba na msamaha. Nenda mbele za Mungu kwa toba na msamaha.
Kuna mtu asubuhi ya leo ninamwona akiwa na moyo wa uchungu. Kuna mtu alimjeruhi, kuna mtu alimjeruhi. Ninakusihi katika jina la Yesu Kristo, hebu muachilie mtu huyo, muachilie mtu huyo, usimbebe katika maombi haya, muachilie msalabani, mtangazie msamaha na Mungu ataenda kuondoa roho hiyo ya uchungu. Hebu twende mbele za Mungu sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, twaja mbele zako Mungu wa rehema, tunakuja mbele zako Baba. Neno lako linasema tukisogelea kiti chako cha rehema, ili Baba tupate rehema na toba, ili Mungu tupate rehema na neema kutusaidia Bwana wakati wa uhitaji. Baba, asubuhi ya leo tunakuja mbele zako, tuna uhitaji Bwana Yesu, tuna uhitaji Bwana, tuna mahitaji Bwana Yesu, tunakuja mbele zako Mungu wa neema. Ninaomba utuhurumie Bwana kwa sababu ya uovu, kwa sababu ya makosa, kwa sababu ya dhambi, hatuja kukutumikia vizuri Mungu katika mwaka huu. Na neno lako Baba linasema ya kwamba amelaaniwa yule akutumikia kwa mkono mlegevu. Kwa mkono mlegevu Mungu tumetumika katika mwaka huu. Tunaomba Baba uturehemu, mrehemu baba huyo. Omba rehema ndugu kwa mkono wa mlegevu, kwa jinsi ambavyo hujamtumikia Mungu kwa uaminifu. Omba rehema, omba rehema. Ninamwona mtu mmoja ambaye alikuwa akiomba kwa ulegevu katika mwaka huu, alikuwa akimtumikia Mungu kwa ulegevu, lakini Baba anasema asubuhi ya leo ya kwamba amelaaniwa mtu amtumikie Mungu kwa mkono mlegevu. Mwambie Mungu akurehemu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba uturehemu kwa jinsi ambavyo tumekutumikia kwa mkono mlegevu. Ninaomba Bwana uturehemu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba laana hii isiwe juu yetu. Laana hii isiwe juu ya baba huyu, laana hii isiwe juu ya baba ya mama huyu, laana hii isiwe juu ya kijana huyu wa kike na wa kiume, kwa sababu ya kukutumikia kwa mkono mlegevu. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu uturehemu katika jina la Yesu Kristo. Lakini Baba, tunakuja mbele zako kwa toba. Tusamehe Mungu kwa jinsi ambavyo tumefanya uovu, makosa na dhambi, kwa jinsi ambavyo tumekuwa waongo katika mwaka huu, kwa jinsi ambavyo tumefanya zinaa, tumefanya Mungu uzinzi na uasherati, tumefanya Mungu machafuko Mungu mbele zako, tumefanya machafu Mungu mbele zako. Baba, ninaomba uturehemu. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu turehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Baba, ninaomba rehema, ninaomba rehema Bwana. Katika ghadhabu Baba kumbuka rehema, katika ghadhabu kumbuka rehema juu ya baba huyu, juu ya mama huyu, juu ya uzao wake, maana Mungu na ujua uzao wake, kama ambavyo mtumishi wako Ayubu alivyokuwa akitoa sadaka Bwana kwa ajili ya watoto wake, alisema yamkini watoto hao wamemtenda dhambi. Ndivyo ambavyo Baba, asubuhi ya leo tunakuja na watoto wetu, tunakuja watoto wetu Bwana, tunawaleta madhabahuni pako. Yamkini Mungu amekutenda dhambi, tunaomba rehema kwa ajili yao, tunaomba rehema Mungu wa mbinguni. Tunaomba rehema Bwana, tunaomba Mungu rehema, uwarehemu watoto wetu, uwarehemu watoto wetu Baba, kwa sababu ya uovu. Yamkini wamekutenda dhambi Bwana, yamkini wameanguka kwenye uzinzi na uasherati, yamkini wameanguka kwenye madawa ya kulevya, yamkini wameanguka katika kuabudu miungu mingine. Baba, tunaomba rehema kwa watoto wetu, tunaomba rehema Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo Baba, tunaomba rehema Mungu, hasa kwa ajili ya kanisa lako. Tunaomba rehema kwa ajili ya mitume, tunaomba rehema kwa ajili ya manabii, kwa ajili ya wachungaji, kwa ajili ya walimu, kwa ajili ya wainjilisti. Tunaomba rehema Bwana, tusamehe Mungu wetu wa neema, tusamehe Baba yetu na Mungu wetu, tusamehe pamoja na washirika wetu, turehemu Bwana wa mbingu na nchi katika jina la Yesu Kristo, kwa jinsi ambavyo hatujasimama kwa uaminifu, kwa jinsi ambavyo Mungu hatujalitumikia kusudi lako ipasavyo katika mwaka huu Bwana. Ninaomba Mungu turehemu Bwana. Baba, ninaomba turehemu katika jina la Yesu Kristo. Neno lako Mungu linasema Israeli ameliacha agano lako, nasi Mungu tuliweka agano la kukutumikia wewe katika mwaka huu, lakini Baba tuliliacha agano lako Bwana. Ninaomba Mungu turehemu Baba rehema, ninaomba turehemu Bwana, ninaomba Mungu wangu turehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, tulivyoliacha agano lako. Wewe ni Mungu ushikaye maagano Bwana, lakini tuliliacha agano lako Mungu na damu yako Mungu. Neno lako linasema kwamba ni damu ya agano jipya. Tuliliacha Mungu agano lako, tuliliacha agano lako Mungu, ninaomba utusamehe. Tulikiuka Mungu agano lako, tumekuwa kama watu wajinga, tumeliacha agano lako Baba. Ninaomba uturehemu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako Baba, ninaomba Mungu tusamehe kwa namna yoyote, sisi na malango ya nyumba zetu, sisi na mazingira yetu, katika maeneo yetu mbalimbali, maeneo yetu ya Afrika Mashariki, maeneo yetu ya Afrika, Maeneo yetu Mungu ya Asia, maeneo yetu ya Amerika Kusini na Amerika Kaskazini, maeneo yetu Mungu mbalimbali katika dunia hii. Baba, ninaomba uturehemu. Maeneo yetu ya Tanzania, Mungu wa rehema, ninaomba uturehemu kwa kila uovu Bwana, kwa kila makosa Bwana tuliyotenda mbele zako. Mungu wetu na Baba yetu, ninaomba utusamehe Bwana kama watoto wako. Umesema ikiwa watoto wako tulioitwa kwa jina lako tutajinyenyekeza na kuomba na kutafuta uso wako na kuziacha njia zetu mbaya. Baba, umeahidi kutoka mbinguni utatusamehe na kutusafisha na udhalimu wote na kutuponya Bwana. Tunaomba Mungu wa rehema katika jina la Yesu Kristo, tukiziacha Mungu dhambi zetu msalabani pako. Mungu, ninaomba uturehemu Baba, ninaomba utusamehe Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Bwana utusamehe Bwana kwa kila machukizo tuliyofanya mbele zako, kwa kila machukizo viongozi wetu wa kiroho waliofanya mbele zako, kwa kila machukizo viongozi wetu wa nchi waliofanya mbele zako, walivyomwaga damu isiyokuwa na hatia, walivyofanya Mungu mambo maovu, walivyodhulumu Bwana, walivyomdhulumu yatima, walivyomdhulumu mjane, walivyomdhulumu maskini. Mungu tunaomba rehema Baba, kila mtu aliyedhulumiwa haki yake. Mungu tunaomba rehema kwa ajili ya viongozi wetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunanyenyekea mikononi mwako Bwana. Ninaomba Mungu wa rehema usituhesabie uovu huu katika ghadhabu yako. Mungu kakumbuke rehema katika jina la Yesu Kristo, na rehema ziko ndani ya damu ya mwana kondoo Yesu Kristo na katika kiti chako cha enzi. Nami ninaomba rehema Bwana, ninaomba rehema Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu ninaomba uturehemu. Ndipo sababa tunakuja mbele zako tukiomba damu ya utakaso ya mwana kondoo Yesu Kristo. Hebu nenda mbele za Mungu ukiomba neema utakaso, omba neema utakaso, omba neema utakaso wa damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaweza kututakasa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakuja mbele zako tukiomba Bwana kwa damu yako mwana kondoo, damu yako mwana kondoo itutakase Bwana katika uovu, katika makosa, katika dhambi. Mungu ninaomba tutakase katika jina la Yesu Kristo, kama neno lako lisemavyo katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 10 mstari ule wa 14, maana kwa toleo moja amewakamilisha hata milele hao wanaotakaswa katika jina la Yesu Kristo. Kwa toleo moja la damu ya mwana kondoo Yesu Kristo lililofanyika pale msalabani limetukamilisha Mungu hata milele, limetukamilisha Bwana, limetufanya sisi tuweze kutakaswa, limetufanya sisi tuweze kutakaswa katika jina la Yesu Kristo. Mungu wangu na Baba yangu, ninaomba damu yako mwana kondoo itutakase Bwana, itutakase Mungu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ututakase, na neno lako linasema tutakuwa watakatifu kama wewe Mungu wetu ulivyo mtakatifu. Baba, ninaomba damu yako itutakase Bwana, ili tuweze kuwa wakamilifu kama neno lako lisemavyo katika waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya kwanza mstari ule wa 13 mpaka ule wa 15, kama mpaka wa 16, neno lako linasema, kwa hiyo tuvifunge viuno vyetu kwa nia zetu na kuwa na kiasi, tukiutumaina kwa ukamilifu ile neema tutakayoletewa katika ufunuo wake Yesu Kristo. Kama watoto wa kutii, tusijifananishe na tamaa zetu za kwanza za ujinga wetu, bali kwa yeye uliyetuita ulivyo mtakatifu, nasi pia tuwe watakatifu katika mwenendo wetu wote, kwa maana imeandikwa, tutakuwa watakatifu kwa kuwa wewe Mungu wetu ni mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, ninauliza neema ya utakaso wa damu ya Yesu, ninauliza neema ya kutakaswa kwa damu yako mwana kondoo. Ututakase kwenye roho zetu, ututakase kwenye nafsi zetu, ututakase mimi na baba huyu, ututakase mimi na mama huyu, ututakase sisi na makanisa yetu, ututakase sisi na nchi zetu, ututakase sisi na jamaa zetu, ututakase kwa damu yako mwana kondoo. Ninaomba Baba ututakase kwa damu yako ya thamani. Mungu ninaomba ututakase katika jina la Yesu Kristo. Endelea kuomba ndugu, endelea kuomba utakaso wa damu ya Yesu katika jina la Yesu Kristo. Mungu ninaomba ututakase kwa damu yako ya thamani, utusafishe Mungu wetu. Ukitutakasa Baba tutakuwa safi, ukitusafisha Mungu tutakuwa safi, ukitutakasa Baba tutakuwa safi. E Bwana, nami ninaomba ututakase Bwana asubuhi ya leo, nasi tutakuwa safi Bwana, tutakuwa safi Mungu wa neema, katika jina la Yesu Kristo. Damu yako mwana kondoo, ile damu ya agano jipya, ninaomba itutakase Baba, ninaomba itutakase Mungu wa neema, itutakase Baba katika neno lako Bwana. Neno lako linasema kwenye ile Mathayo sura 26 mstari ule wa 26 mpaka ule wa 28. Baba, neno lako linasema, nao walipokuwa kila, Yesu ulitoa mkate ukabariki, ukaumega, ukawapa wanafunzi wako, ukasema, toeni mle, huu ndio mwili wangu. Ukakitoa kikombe, ukashukuru, ukawapa, ukisema, nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndio damu yako ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Baba, tunakushukuru kwa sababu damu ya mwana wako mpendwa Yesu Kristo ilimwagika pale msalabani kwa ajili ya wengi, nasi katika hao walio wengi tunaotakaswa kwa damu ya Yesu. Tunakuja mbele zako Bwana asubuhi ya leo, tunaomba ututakase Mungu, ututakase kwa damu hii, kwa damu iliyomwagika pale msalabani, kwa damu ya agano jipya, damu ya agano jipya. Ninaomba Mungu tutakase Baba, kama ambavyo neno lako linasema, kama magharibi na mashariki zilivyo mbali, ndivyo ambavyo Mungu umeweka dhambi zetu mbali, wala huzikumbuki Bwana, wala hukumbuki uovu wetu. Na neno lako linasema Bwana, heri waliosamehewa dhambi. Baba, tunakuja kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo mbele zako. Tunakushukuru Mungu kwa kututakasa kwa damu yako na kusahau uovu wetu ambao tumekutenda katika mwaka huu Bwana. Tunakushukuru Mungu wa neema kwa damu ya Yesu Kristo inayotutakasa, inayotusamehe Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo inayosafisha uovu wetu. Tunakutukuza Mungu, tunakutukuza Baba wa mbingu na nchi, tunakutukuza Mungu wa neema, tunakutukuza Mungu mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ndipo sababu tunakuja mbele zako kwa shukrani nyingi. Hebu twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Twende mbele za Mungu tukamshukuru Mungu. Oh, Mungu ametutendea mambo makubwa. Ametutendea mambo makubwa mpendwa. Ametutendea mambo makubwa katika mwaka huu. Oh, unakumbuka wakati tunaanza mwaka huu. Oh, tulianza kwa jambo, kwa namna tofauti sana. Tulipita katika misukosuko mingi, lakini Mungu hakutuacha. Hebu twende mbele za Mungu kwa shukrani. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Umenitendea mambo makuu katika mwaka huu 2022. Baba, nimeona ukinisamehe. Baba, nimeona ukinitakasa. Baba, nimekuona ukinisafisha. Baba, nimekuona ukinilisha. Baba, nimeona ukinivisha. Baba, nimekuona ukinisaidia. Baba, nimekuona ukinipa fedha. Baba, nimekuona ukinipa mali. Baba, nimekuona ukitimiza malengo yangu. Nimekuona Mungu wa neema ukitimiza malengo yangu. Nimekuona Kristo ukitimiza malengo yangu. Ninakushukuru Mungu, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninakushukuru Mungu. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Wewe unajua mambo mangapi ambayo Mungu amekutendea katika mwaka huu ambao unaweza ukataja mbele za Mungu. Oh, Biblia inasema kwamba tunaweza tukaenda mbele za Mungu tukiyataja matendo makuu ya Mungu ambayo ametutendea. Hebu nenda mbele za Mungu sasa. Tamka kwa kinywa chako, mwambie Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru hili na lile. Hebu litaje, litaje, litaje mbele za Mungu. Ingia sasa kwenye maombi, mwambie Mungu ninakushukuru Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Wewe peke yako Mungu ndiwe ambaye unapaswa kushukuriwa, kama neno lako lisemavyo katika Timotheo wa kwanza sura ile ya 2 mstari ule wa kwanza, neno lako linasema dua na sala na maombezi na shukrani zifanyike kwa ajili ya watu wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo ninakuja mbele zako Baba nikikushukuru Mungu kwa miezi yote hii 11, kwa jinsi ambavyo Baba umekuwa pamoja nami kwenye huduma pamoja na mpendwa wangu huyo Bwana. Wewe umetutendea mambo makubwa. Wewe umetuunganisha kama familia ya baba mmoja. Umetufanya kukaa katika hema lako Bwana tangu Januari mpaka Novemba hii. Na Mungu, tunajua kwamba kwa uaminifu wako utaenda kutusaidia hata katika Disemba. Utaenda kutusaidia Bwana kuendelea kulitumikia kusudi lako. Baba, asubuhi ya leo ninakuja kwa shukrani. Tunakuja na mioyo ya shukrani, maana Bwana umetutendea mambo makuu. Umetutendea mambo makuu Bwana katika mwaka huu. Umetutendea mambo makubwa mno. Wewe umekuwa mwaminifu kutulisha. Wewe umekuwa mwaminifu kutusamehe uovu, makosa na dhambi. Wewe umekuwa mwaminifu Mungu kutuinua. Wewe umekuwa mwaminifu Baba kututendea mambo makubwa, kututendea mambo ya ajabu. Umekuwa mwaminifu mno. Utukuzwe Mungu uwezaye kufanya mambo makubwa na ya ajabu kuliko yale ambayo Mungu tumekuomba, kuliko yale ambayo Mungu tumekuwa tukiyawaza katika mwaka huu. Wewe umetutendea mambo makubwa mno. Umetutendea mambo makubwa Bwana Yesu. Umetutendea mambo makubwa Kristo. Umetutendea mambo makubwa Bwana. Nasi tunakuja mbele zako kwa shukrani. Tunakuja mbele zako Baba kwa shukrani, tukisema asante kwa neema yako. Tunasema asante kwa uaminifu wako. Tunasema asante kwa pendo Lako jinsi ambavyo limetembea pamoja nasi. Kama si wewe Bwana kuwa pamoja nasi, maadui zetu walipotuinukia, hakika Mungu tusingekuwa hapa. Kama si wewe Bwana, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi, oh kanisa na liseme sasa, kama si wewe Bwana uliyekuwa pamoja nasi katika mwaka huu 2022, wanadamu walipotushambulia, papo hapo angelitumeza hai Bwana. Hasira zao zilipowaka juu yetu, papo hapo maji angelitugarikisha, mto ungalipita juu ya roho zetu, papo hapo yangalipita juu ya nafsi zetu maji yafurikayo. Na wewe Mungu uhimidiwe na kutukuzwa, wewe ambaye hukututoa katika mwaka huu kuwa mawindo na meno yao. E Bwana, nafsi zetu zimeokoka kama ndege katika mtego wa mwindaji, mtego umevunjika, nasi tumeokoka kwa msaada wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Wewe Mungu uliyezifanya mbingu na nchi, msaada wetu u katika wewe Bwana, msaada wetu u katika wewe Mungu. Tumeuona msaada wako Baba, tumeuona msaada wako Kristo, tumeuona msaada wako mkuu katika mwaka huu. Hivyo Baba, tunakuja mbele zako kwa shukrani. Hebu endelea kumshukuru Mungu, endelea kuyataja matendo makuu ya Mungu aliyokutendea katika mwaka huu. Unajua kuna mazingira ambayo ulipita kwenye mapito magumu, lakini Mungu alikupitisha, Mungu alikuvusha. Hebu mshukuru Mungu, mshukuru Mungu wa mbinguni, mshukuru Mungu ambaye alikuvusha, maana kwa akili zako usingeweza, lakini kwa msaada wa Bwana uliweza kuvuka. Neno la Mungu linasema kwenye Mathayo sura 15 mstari wa 5 ya kwamba pasipo Kristo sisi hatuwezi neno lolote. Oh, Yohana sura 17 mstari wa 5 anasema pasipo yeye sisi hatuwezi neno lolote. Mshukuru Mungu kwa sababu kwa msaada wake wewe ulipita, ulivuka kwenye lile pito. Mshukuru Mungu, mwambie Mungu ninakushukuru, nimeuona mkono wako Mungu ukinitegemeza, nimeiona neema yako Baba ikinitegemeza katika mwaka huu, nimeuona Mungu uwepo wako. Mwambie Mungu ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Baba tunakushukuru, tumeona neema yako Bwana katika mwaka huu 2022. Tumeiona neema yako Jehova ikitusaidia. Tumeona Mungu mkono wako wa namna ya kipekee ukitusaidia kwenye familia zetu. Tumeuona mkono wako Baba ukitutegemeza kwa namna ya ajabu. Tumeiona nguvu yako Kristo ikitutegemeza Bwana kwa namna ya ajabu. Tumekuona Mungu wa mbinguni ukitusaidia Bwana. Tumeuona mkono wako, tumeziona fadhili zako, tumekuona Mungu wetu, tumeona matendo yako makuu Baba. Tuna kila sababu ya kukushukuru, tuna kila sababu ya kukurudishia sifa, heshima na utukufu. Tuna kila sababu ya kusema asante. Tuna kila sababu Bwana wa majeshi. Tumekuona Mungu ukitutendea mambo makuu Bwana katika mazingira ambayo tulikuwa tunapita kwenye ukame. Tumekuona Bwana ukitunyeshea mvua kwenye maeneo yetu mbalimbali. Tumekuona Bwana ukitunyeshea mvua. Hivyo tuna kila sababu ya kukushukuru, maana wewe ndiye Mungu tunyeshea mvua za vuli na masika. Tumekuona Mungu ukifanya hivyo katika mwaka huu Baba. Tumekuona ukitulisha, ukitunyeshwa Bwana, hata katika wakati mwingine ambapo tulipita kwenye kipindi kigumu cha ukame wa kiuchumi, lakini Mungu hukutuacha. Wewe umekuwa pamoja nasi kama neno lako Mungu lisemavyo katika kile kitabu cha Waebrania sura ile ya 13 mstari ule wa 5, neno lako Baba linasema ya kwamba wewe hutatuacha wala kutupungukia. Tuwe radhi na vitu vyote tulivyo navyo, kwa kuwa wewe mwenyewe umesema kwamba hutatupungukia kabisa wala hutatuacha kabisa. Hata wakati mwingine Mungu tunathubutu kusema ya kwamba Bwana ndiye utusaidiaye, hatutaogopa mwanadamu atatutenda nini. Hakika Mungu wewe ndio umekuwa ukitusaidia. Sisi ndio tunaosaidiwa na wewe Bwana. Katika mwaka huu sisi ndio tunaosaidiwa na wewe Mungu. Wewe hakika umetusaidia. Tumeuona msaada wako wa karibu. Mungu kwetu wewe ni kimbilio na nguvu, msaada ambao umeonekana tele katika mwaka huu. Tumeuona msaada wako Bwana, tumeuona msaada wako Mungu, tumeuona msaada wa karibu mno katika maisha yetu katika mwaka huu Baba, nasi tunakurudishia shukrani, tunakurudishia shukrani Bwana, tunakurudishia shukrani Jehova. Hebu endelea kumshukuru Mungu. Wewe unajua mambo mangapi ambayo Bwana ametenda mbele yako. Mshukuru Mungu. Tunakushukuru Jehova, tunasema asante kwa tendo lako Mungu la ajabu la wokovu wako Mungu ulioliachilia mbele yetu katika mwaka huu. E Bwana, kuna mazingira ambayo Mungu tulianguka, lakini kwa neema yako Mungu ulitushika mkono. Neno lako linasema mwenye haki wako ataanguka mara saba, lakini wewe Mungu utamuinua. Ndivyo ambavyo Mungu umetusaidia kwenye nyakati tofauti tofauti. Tumeanguka kwenye uovu, kwenye nyakati tofauti tofauti tulikata tamaa tukarudi nyuma, kwa nyakati tofauti tofauti tulirudishwa nyuma Bwana, lakini kwa msaada wako Mungu wewe ulituinua tena, wewe ulitushika mkono Bwana, ulitushika mkono Mungu. Neema yako ya wokovu haikutuacha.
Katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunakurudishia shukrani kwa neema yako ya pumzi ya uhai ambayo imekuwa pamoja nasi katika mwaka huu Bwana. Tumeiona neema hii ya kipekee, tumekuona Mungu wa mbinguni ukitusaidia kwa namna tofauti tofauti katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo tumeiona neema yako Baba, ukitupa neema pumzi yako ya uhai. Tumekuona Mungu wetu katika jina la Yesu Kristo ukituponya Bwana. Umetuponya Mungu wetu, umetuponya katika mwaka huu. Tumeuona uponyaji wako ukithibitisha kwamba wewe ni Yehova Rafa, wewe ni Mungu mponyaji. Tumekuona Mungu ukituponya wakati tulipougua magonjwa mbalimbali, wakati tulipovunjika mikono, wakati tulipovunjika miguu, wakati tulipougua magonjwa mbalimbali ambao madaktari walisema kwamba hawawezi, lakini Bwana neno lako linasema yasiwezekana kwa wanadamu, kwako Mungu yote yanawezekana. Na ndivyo ambavyo Mungu umetenda katika mwaka huu. Tumeona Mungu ukiyawezesha yale ambayo wanadamu wengine walishindwa, Mungu ulituwezesha, na sisi tunakushukuru Baba. Pokea sifa, heshima na shukrani Baba. Na ndipo sasa Mungu tunakuja mbele zako tukijiweka wakfu kwa ajili ya maombi haya ya siku 40 ambayo Mungu tunayaanza siku ya leo. Hebu jiweke wakfu mpendwa mwana wa Mungu, jiweke wakfu, mwambie Mungu unaomba neema ya nafasi ya kushiriki kwenye maombi haya. Unaomba neema, wakati mwingine utahitaji hata neema ya fedha uweze kununua bando la kukusaidia kwenye maombi haya. Hebu twende mbele za Mungu tukajiweke wakfu, tumwambie Mungu akatuweke wakfu. Na unapojiweka wakfu, hebu hakikisha pia unaniombea na mimi. Niombee Mungu anipe neema, anifungulie mlango mkubwa unaofaa kwa ajili ya maombi haya. Mwambie Mungu kwamba mjalie mtumishi wako apate neema ya nafasi, apate neema ya muda wa kuweza kuomba, wa kuweza kutuongoza kwenye maombi. Hebu niombee, niombee mpendwa. Na katika siku zote hizi 40, hebu usiache kuniombea. Kama kuna namna yoyote unaona kubarikiwa na maombi haya, unaona kubarikiwa na maombi haya, usiache kuniombea. Hebu twende mbele za Mungu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninajiweka wakfu pamoja na watoto wako wote katika hema hili Baba, ambalo Mungu umenipa kuambatana pamoja kupitia kwenye maombi haya. Haijalishi mtoto wako yuko mahali gani, haijalishi yuko Amerika, haijalishi yuko Afrika, haijalishi yuko Asia, haijalishi yuko Ulaya, haijalishi yuko maeneo gani, haijalishi Mungu yuko ndani na nje ya nchi, haijalishi mahali alipo, maombi hayana Mungu umbali, maombi hayana umbali Bwana. Jina lako Yesu halina umbali. Mahali popote Baba umetuunganisha kwa damu ya Yesu Kristo na kwa Roho wako Mtakatifu. Wewe umetuunganisha Bwana, umetuunganisha pamoja katika jina la Yesu Kristo. Tunajua pia Baba, hata jioni Mungu unaenda kutuunganisha na wengine, unaenda kutuunganisha na watu wengine, unaenda kutuunganisha Kristo, unaenda kutuunganisha Bwana. Ninaomba Mungu wangu na Baba yangu ukatuunganishe katika maombi haya, ukatuunganishe Kristo, ukatuunganishe Bwana wa mabwana, ukatuunganishe Mungu wa mbinguni katika jina la Yesu Kristo. Tunajiweka wakfu, endelea kujiweka wakfu roho yako, nafsi yako na mwili wako. Mwambie Mungu akupe nguvu, akupe nguvu ya kushiriki kwenye maombi haya, akupe nguvu ya kutembea kwenye siku hizi 40. Yamkini unaweza ukawa huna nguvu, lakini sikiliza, hatuyawezi haya mambo kwa sababu ya akili zetu. Tunayaweza mambo yote kwa msaada wa Mungu. Wafilipi 4 mstari wa 13, neno la Mungu linasema kwamba ninaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kristo ndiye anayetutia nguvu hata katika hali ya udhaifu. Mungu anaahidi atatutia nguvu. Oh, hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Bwana ukatupe nguvu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba yangu na Mungu wangu, ninaomba neema ya nguvu, ninaomba neema ya nguvu pamoja na mpendwa wangu huyu, ninaomba neema ya nguvu pamoja na baba huyu, ninaomba neema ya nguvu pamoja na mama huyu, ninaomba neema ya nguvu pamoja na vijana hawa wa kike na wa kiume. Tunaomba neema ya nguvu Bwana kutembea katika maombi haya katika siku hizi 40. Kwa msaada wa nguvu zetu hatutaweza, lakini kwa msaada wako Mungu utatuwezesha, utatuwezesha Mungu wa mbinguni. Ninaomba neema ya kuwezeshwa. Ninaomba neema ya uwezesho wa kutembea kwenye maombi haya kwa siku hizi 40 katika jina la Yesu Kristo. Na tunakushukuru kwa siku hii ya kwanza, maana Baba unaenda kutembea nasi, maana Mungu wetu unaenda kutembea nasi, maana Jehova unaenda kutembea nasi katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Baba kwa sababu utaenda kufanya nafasi juu ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume, utaenda kufanya nafasi, utaenda kuwapa neema ya nafasi katika jina la Yesu Kristo. Mungu utaenda kufanya nafasi, na mimi nakubariki kwa ajili ya watoto wako hawa. Ninaomba neema ya nguvu yako ikawe juu yao Bwana. Tunapoenda kutembea kwenye maombi haya, tunajiweka wakfu Mungu, tunajiweka wakfu mikononi mwako. Wewe ukatusaidie Jehova, ukatusaidie Mungu wetu, maana kwa msaada wako Mungu tunaweza. Bwana Yesu unasema kwamba pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote, na kwa hakika Bwana, Pasipo wewe sisi hatuwezi neno lolote. Tunaomba neema ya uwezesho kutoka kwenye kiti chako cha enzi asubuhi ya leo, kwa siku hizi 40. Tunaomba neema Bwana ya kutembea kwenye maombi haya katika jina la Yesu Kristo. Utuwezeshe Bwana, utuwezeshe Mungu, utuwezeshe Kristo, utuwezeshe Baba yetu, utuwezeshe Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema ya uwezesho Bwana, ninaomba neema ya uwezesho. Neno lako linasema yeye aliye dhaifu na ajitie nguvu, asema kwamba yeye ni shujaa. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba neema Bwana ya kuwa mashujaa hata katika mazingira ambayo tunajiona ya kwamba sisi tu dhaifu. Baba, katika jina la Yesu, kwa ufunuo huu tunasema kwamba sisi ni mashujaa, sisi ni mashujaa Bwana. Tutaenda kutembea katika neema yako, tutaenda kutembea katika ushindi kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ndipo sababa tunaomba neema tukisimama kinyume na kila kizuizi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, tunaenda kusimama kinyume na kila kizuizi kilichojipanga kinyume na maombi yetu haya katika siku hizi 40. Usifikiri kwamba adui anapendezwa eti kwamba tukaombe. Sikiliza ndugu, kuomba maombi ni namna nzuri ya kumshughulikia adui. Na neno la Mungu linasema katika kile kitabu cha Luka sura 10 ule mstari wa 19, Biblia inasema kwamba tazama, tumepewa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachotudhuru. Sasa sikiliza, hatuwezi tukakanyaga nguvu za yule adui halafu adui atuache na nguvu zetu tuendelee kusonga mbele. Lazima kuna vikwazo. Sasa sikiliza, tunaingia katika ulimwengu wa roho, tunaingia katika ulimwengu wa roho kupambana na kila mipango, kuharibu kila mipango. Tunaenda kupindua meza za mipango yote ya maadui, za mipango yote ya mashetani, za mipango yote ya kuzimu iliyojipanga kinyume nasi, kuzuia maombi haya, kuzuia kusudi la Mungu katika maombi haya kwamba lisifanyike katika jina la Yesu. Hebu twende katika ulimwengu wa roho. Hebu sema, Bwana Yesu, ninavaa silaha kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Neno lako linasema ya kwamba tuvae silaha zote za katika ulimwengu wa roho ambazo zinaweza zikatusaidia kupambana katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Tunavaa silaha zote katika ulimwengu wa roho, silaha zako Mungu, tupate kuweza kuzipinga hila zote za ibilisi, kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa anga la giza, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hebu sema, katika jina la Yesu ninavaa silaha zote kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, nikiendea mashetani, nikiendea kuzimu, nikiharibu mipango yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninaharibu mipango yao iliyojipanga kutuzuia katika maombi haya, ninaharibu mipango yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ingia sasa katika ulimwengu wa roho, haribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu mipango yao, haribu mipango ya mapepo, haribu mipango ya kuzimu, haribu mipango ya kuzimu ambayo mipango kuachilia magonjwa, ambayo mipango kuachilia udhaifu, haribu mipango yao kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Baba, ninaharibu kila mipango, kila mipango ambayo kuzimu imejipanga kinyume nasi, kila mipango ambayo kuzimu imejipanga kinyume nasi Bwana, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninasimama kinyume na mipango hiyo. Ninaharibu mipango hiyo kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ninaharibu mipango hiyo, kila mipango ambayo imejipanga kumzuia mama huyu, imejipanga kumzuia baba huyu, imejipanga kumzuia kijana huyu wa kike na wa kiume, imejipanga kunizuia mimi binafsi, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninapindua meza za mipango hiyo, kila mipango iliyokaliwa kuzimu kuzuia kusudi lako Baba katika maombi haya Baba, tunaharibu mipango hiyo kwa damu Yesu, tunaharibu kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunaharibu mipango hiyo kwa jina la Yesu, tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo, tunaharibu Bwana. Neno lako limesema tumpinge shetani naye atatukimbia. Kwa jina la Yesu Kristo tunampinga yule adui, tunampinga yule adui kwa mamlaka ya jina la Yesu, tunampinga yule adui, tunampinga kwa damu Yesu, tunampinga kwa damu Yesu, katika jina la Yesu Kristo tunampinga yule adui. Hana mamlaka katikati yetu, hana mamlaka katikati yetu, katika jina la Yesu Kristo tunampinga kwa jina la Yesu. Baba, tunaachilia neema yako. Neno lako linasema kwamba kusudi lako Mungu lasimama milele, na sisi tunaliweka kusudi lako Baba likasimame milele kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Sikiliza mpendo wa Mungu, Bwana Yesu anasema kwamba tumuombe Mungu ufalme wake uje na mapenzi yake yatimizwe. Hebu twende mbele za Mungu tukamwambie Mungu ufalme wake uje juu ya maombi yetu haya kwa siku hizi 40, na akayatimize yaliyo mapenzi yake. Ayatimize juu yako binafsi, ayatimize juu ya huduma hii ya maombi ya siku 40. Mapenzi ya Mungu akatimizwe tunapoenda Kutembea kwenye maombi haya. Hebu twende mbele za Mungu tukamwambie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunaomba ufalme wako uje juu yetu tunapoenda kutembea kwenye maombi haya siku 40. Ninaomba mapenzi yako yatimizwe, kusudi lako Mungu litimizwe katika jina la Yesu Kristo. Hayupo mwanadamu, hayupo Mungu mwingine anaweza akazuia kusudi lako, anaweza kupingana na kusudi lako Bwana. Hayupo mwanadamu yeyote, hayupo mtu yeyote, hakuna waganga wowote, hakuna wachawi wowote wanaweza kuzuia kusudi lako. Hayupo Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wa neema yote ukatujalie neema ya mapenzi yako kutimizwa, ufalme wako kuwa juu yetu na mapenzi yako yakatimizwe juu ya kila mmoja wetu, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Ukatujalie neema ya kuyatimiza yaliyo mapenzi yako, ukatujalie neema ya kulitimiza kusudi lako katika jina la Yesu Kristo. Mapenzi yako Mungu atimizwe, kusudi lako Mungu litimizwe katika maombi haya Baba. Ukanipe ufunuo, ukanipe Mungu ufunuo, ukanipe ufunuo, ukanipe unabii wa kutembea nao Baba. Usiache kusema nasi Mungu, usiache kusema nasi Bwana, usiache kusema nasi. Endelea kuomba ndugu, mwambie Mungu ufalme wake uje, mwambie ufalme wake uje. Ninaona kutiwa moyo, ninasikia kutiwa moyo, ninasikia kutiwa nguvu, ninasikia kutiwa nguvu, ninasikia mtu mmoja akitiwa nguvu, ninaona mtu mmoja akitiwa nguvu. Hebu mwambie Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatutie nguvu tunapoenda kutembea kwenye maombi haya Baba. Tumekutumaini wewe Baba, hatuna tumaini lingine zaidi yako Jehova, hatuna tumaini lingine zaidi yako Kristo. Tunaomba Mungu ukatusaidie. Kristo, ninaomba ukatusaidie Bwana katika jina la Yesu. Ninazisemesha kaskazini, ninazisemesha kusini, ninazisemesha magharibi na mashariki, ambazo Mungu zinaenda kuachilia watoto wako wa kike na wa kiume kuungana pamoja nasi kwenye maombi haya kuanzia siku yetu ya kwanza ya leo, kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo. Tunajiungamanisha na madhabahu yako mbinguni, tunajiungamanisha na damu yako mwana kondoo Yesu Kristo, kutembea pamoja kwenye maombi haya kwa kila mmoja wetu ambaye na kuungana pamoja nasi. Tunamweka dhabihu mikononi mwako Mungu, ukapate kumtumia Bwana, ukatutumia kwa ajili ya utukufu wako Mungu wangu, ukatutumie Bwana, ukatutumie Mungu wa neema yote kwa ajili ya utukufu wako Bwana, ukatutumie Kristo, ukatutumie Bwana wa majeshi, ukatutumie Mungu mwaminifu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ukatutumie, ukatutumie Mungu wetu, ukatutumie Jehova, ukatutumie Mungu mwaminifu kwa damu ya mwana kondoo Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba ukatutumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Ninakubariki Mungu wangu. Ndipo sababa ninamwombea kila mmoja ambaye anaenda kuungana pamoja nami katika maombi haya. Ninamwombea neema kupiga hatua. Ninamwombea neema ya ujazo wa Roho wako Mtakatifu. Ninamwombea neema ya nguvu yako. Ninamwombea neema katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninamwombea neema, ukamtie nguvu Bwana, ukamtie nguvu Kristo, ukamtie nguvu Jehova, ukamtie nguvu Bwana wa majeshi, ukamtie nguvu Baba. Ninakushukuru Baba yangu, ninakushukuru Mungu kwa sababu uko pamoja nami, uko pamoja nasi Baba. Umekuwa ukisema jambo hili ya kwamba uko pamoja nasi Baba, uko pamoja nasi, na wewe ndiye Mungu ambaye unatimiza unabii uliosema kwa kinywa cha mtumishi wako katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 15 mstari ule wa kwanza na wa pili. Baba, neno lako linasema ya kwamba ndipo roho yako Mungu ikamjia mtumishi wako Azaria nabii mwana wa Obedi, naye akatoka akaenda kumlaki Asa akamwambia, nisikieni e Asa na Yuda yote na Benyamini, Bwana yu pamoja nanyi mkiwa pamoja naye, nanyi mkimtafuta ataonekana kwenu, lakini mkimwacha atawacha ninyi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, oh, tunakushukuru Bwana kwa sababu uko pamoja nasi na sisi tuko pamoja nawe Bwana, na tumedhamiria Mungu kutafuta uso wako kwenye maombi kwa siku hizi 40. Na Baba, kwa sababu umeahidi kwamba tukikutafuta utaonekana, tunakushukuru Mungu kwa sababu utaenda kuonekana. Utaenda kuonekana kwenye siku hizi 40. Utaenda kuonekana Baba kwenye siku hizi 40 Bwana Yesu. Utaenda kuonekana Kristo. Utaenda kuonekana Bwana wa mbingu na nchi. Utaenda kuonekana, maana Bwana uko pamoja nasi. Uko pamoja nasi Jehova. Uko pamoja nasi Jehova. Uko pamoja nasi, na sisi tunakuahidi tutautafuta uso wako Baba. Tembea pamoja nasi Jehova, unapoenda kutusemesha kwa namna ya kinabii isiyo ya kawaida kwenye maombi haya. Baba, ninaomba ukatutangulie. Mungu wangu, ninaomba ukatutangulie. Yehova, ninaomba ukatutangulie katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba neema yako Baba ya nguvu ya kusonga mbele pamoja na watoto wako hawa, kwa sababu peke yangu siwezi, peke yangu siwezi Bwana. Niinulie watu kunishika mkono kwenye maombi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukanishike mkono, ninaomba Roho Mtakatifu kanishike mkono. Peke yangu Bwana siwezi. Kwa msaada wako Mungu nitaruka ukuta, kwa msaada wako Mungu nitaruka ukuta, kwa msaada wako Mungu nitaruka viunzi. Ninaomba Mungu kanisaidie kuruka viunzi katika mwezi huu, katika siku hizi 40 tunazo kutembea katika maombi haya kuanzia leo. Ninaomba Baba ukanipe neema, ukanipe nguvu katika jina la Yesu Kristo. Nami ninamwombea kila mmoja atakayeshiriki pamoja nami. Baba, ninamwombea neema yako ya kupiga hatua pamoja nami kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu katusaidie tukapiga hatua pamoja kulitimiza kusudi lako katika siku hizi 40 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, ninaomba katusaidie. Peke yetu hatuwezi Bwana. Tunaweka dhabihu miili yetu, roho zetu na nafsi zetu. Mapenzi yako Mungu yakatimizwe katika siku hizi 40 kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Utukuzwe Mungu, utukuze katika kanisa, utukuze katikati yetu, utukuzwe Mungu juu ya Israeli katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunakutukuza tukiachilia mashangilio, tukiachilia neema katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, Mungu wangu aliye hai akubariki. Mungu wangu aliye hai akubariki. Ninaamini ya kwamba tutapiga hatua tukitembea pamoja kwenye maombi haya kwa siku hizi 40. Tukitembea pamoja kwa namna hii, tukiendelea kuomba kwa namna hii. Kwa hiyo ninakuombea neema ya Mungu. Oh, Mungu akusaidie uwe na bando la kutosha tuweze kuambatana pamoja kwenye maombi haya. Lakini pia unaweza ukaandaa sadaka yako ya kuiambatanisha kwenye maombi haya. Sikiliza. Huduma tatu Bwana Yesu anazizungumza kwenye Mathayo sura ya 6. Anazungumza kwa habari ya huduma ya kuomba, huduma ya kufunga na huduma ya utoaji. Ni huduma ambazo zinaambatana. Andaa sadaka yako maalum ya kutembea nayo kwenye maombi haya ya siku 40. Sasa sikwambii uitoe sasa hivi. Wewe majira ambayo Mungu atakusukuma kutoa, toa. Kama itakupendeza mwishoni, kama itakupendeza mwanzoni, kama itakupendeza katikati, Roho Mtakatifu atakapoanza kukusemesha kutoa, toa. Toa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Toa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ambatanisha sadaka yako na maombi haya kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Namba zangu ni 0758 44 3873. Unaweza ukaanza na alama ya kujumlisha 2 kujumlisha 255 758 4438. Hii namba pia iko kwenye WhatsApp. Kwa hiyo unaweza ukanitumia ujumbe kwenye WhatsApp, unaweza ukanitumia ujumbe wa kawaida, unaweza ukanipigia simu kupitia namba hiyo, ukanishirikisha mambo kadha wa kadha ambayo utapenda tuambatane pamoja na wewe kupitia kwenye maombi yetu hayo. Mimi ni mtumwa wa Kristo nisiyekuwa na faida yoyote, Shagiru wa Shagiru. Mungu wangu mwaminifu akubariki. Asante kushiriki pamoja nami. Na huu ndio mwisho wetu wa maombi yetu asubuhi ya leo. Kama itampendeza Mungu, jioni tukutane pamoja. Mungu aliye hai akubariki.